Karibu katika kipindi cha Yesu yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu. Habari za Yesu. Na bado tunaendelea kutafakari jina la Yesu. Tumesema tutakuwa na vipengele vidogo vingine zaidi ya 10. Kwa hiyo tunaendelea kutafakari jina la Yesu. Tunaangalia mambo ya msingi na ufahamu wa msingi ambao tunatakiwa kuwa nao juu ya jina hili. Siku ya leo tutakwenda kujifunza kutoka katika waraka wa Paulo Mtume kwa Wakolosai sura ile ya 3, na tutaangalia aya ya 16 na ya 17. Waraka wa Paulo Mtume kwa Wakolosai sura ya 3, tutasoma aya ya 16 na ya 17. Kabla hatujasoma, nikukumbushe kwamba siku ya Jumamosi tunakuwa na maombi. Kesho tutakutumia mwongozo wa maombi ili uweze kufanya maandalizi mapema na neema ya Mungu isimame pamoja nawe uweze kufunga na kuomba na uione baraka ya maombi haya ambayo tunafanya. Na tunapoendelea, ni kukumbushe pia kwamba tumekusudia, nilisema hapo mwanzo kuwa na maombi ya siku 24 Disemba. Tutaomba maombi kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu, lakini pia kuomba uwepo wake uende pamoja nasi kwa mwaka ujao. Unaweza kuanza maandalizi taratibu ya kuiandaa akili yako na ufahamu wako kwamba kutakuwa na maombi hayo, tutayatolea mwongozo na utaratibu wake utakwendaje kadri siku zinavyokaribia. Ninasoma kutoka katika waraka wa Paulo Mtume kwa Wakolosai sura ile ya 3 aya ya 16 na ya 17. Tunaandikiwa maneno haya, anasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Na tuombe. Mungu, tunalitukuza, tunalishukuru sana jina lako, maana umelitoa kwetu kama tunu, kama zawadi iliyojaa nguvu, mamlaka na uweza. Kwa hilo tunaweza kusimama imara, kwa hilo tunaweza kulindwa, kwa hilo tunaweza kuona neema nyingi na kuokolewa katika taabu nyingi za ulimwengu. Wewe Bwana umetukuzwa sana. Wewe Bwana utukufu wako ni mkuu, neema yako ni kubwa mno kuliko kitu kingine chochote. Asante kwa ajili ya ndugu huyu anayesikiliza masomo haya. Ukamfunulie neema yako, ukamfunulie uweza wa jina lako. Amen. Ndugu yangu, kama ambavyo nimekusomea kutoka katika waraka kwa Wakolosai, aya ya 16 tunaisema, watu wengi imekaa moyoni, neno la Kristo likae ndani yenu kwa wingi katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Mimi nakusudia sana upate kilichoandikwa katika aya ya 17 anaposema ya kwamba kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Yote tunayokusudia kuyapanga, kuyafanya, tunatakiwa kuyafanya katika jina la Bwana Yesu. Tusiwe nje ya hiyo ngome, tusiwe nje ya uwepo huo. Tunatakiwa kuyafanya katika jina la Yesu, kwa sababu hapo ndipo tunapolindwa, hapo ndipo tunapojengewa nguvu. Kuna mambo mengi sana, mengi sana tunayafanya, mengi mno. Biblia inasema hivi, na kila mfanyalo, kila mfanyalo, kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, ikiwa ni jambo la kulizungumza, kulinena, au jambo la kutenda, kila tunalofanya, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu. Yote tunatakiwa kuyafanya katika jina la Yesu. Kazi yako ifanye katika jina la Yesu. Usiifanye kwa sababu bosi amekupa amri. Usiifanye kwa sababu mkuu wako wa kitengo amekupa amri. Ifanye kwa jina la Yesu. Utaona unaitenda kwa ukamilifu sana. Usiifanye kwa sababu tamaduni zinasema ufanye, kwamba wanawake ndio wanaopika, wanaume ndio wanaofanya kazi nzito ngumu. Ufanye kwa jina la Yesu. Kama utashika vyombo vyako vya usafi kufanya usafi nyumbani, fanya katika jina la Yesu. Kama unaingia jikoni kupika, fanya katika jina la Yesu. Usifanye kwa sababu ni jinsia ndio inaamua kwamba msichana adeki. Fanya kwa jina la Yesu. Fanya katika jina la Yesu. Una mifugo, unapoihudumia, hudumu katika jina la Yesu. Una bustani, unapoihudumia bustani yako, hudumu katika jina la Yesu. Unaingia ofisini, unapofanya kazi zako za ofisini, fanya katika jina la Yesu. Usifanye kwa sababu ni oda imetoka, usifanye ni kwa sababu memo imekuja kwamba uifanye hiyo kazi. Fanya katika jina la Yesu. Na unapozitenda hivyo, utaona Mungu akikuelekeza mahali alipokuandalia. Utaona Mungu akikuelekeza mahali ambapo anataka ujengwe na uimarishwe. Fanya mambo yote unayoyafanya kwa jina la Yesu. Yatende kwa jina la Yesu. Safari unazosafiri, maneno unayoyanena, yanene katika jina la Yesu. Usiseme nje ya jina lake. Kaa hapo, sema hapo. Katika jina la Yesu ndio uyatende mambo yote. Usiende nje ya huo uwepo, maana iko nguvu ya kukaa katika jina la Yesu. Iko nguvu ya kufanya katika jina la Yesu. Yako mafanikio, huduma yako unapoitenda, itende katika jina la Yesu. Umepewa uchungaji ndani yako, fanya katika jina la Yesu. Umepewa ualimu ndani yako, fundisha katika jina la Yesu. Umepewa kulitunza kanisa kwa namna ya uinjilisti, fanya hivyo kwa jina la Yesu. Mungu amekupa neema ya kuwa kiongozi wa kanisa, fanya hivyo kwa jina la Yesu. Fanya mambo yote katika jina lake. Unapoishi kwenye familia yako, matendo unayowatendea familia yako, tenda katika jina la Yesu. Ukifanya hivyo, utajikuta unaweza kutenda wema mwingi sana kwenye maisha yako. Kuna vitu tunataka kuvifanya, tunalazimisha tuvifanye kwa akili zetu, lakini ukifanya katika jina la Yesu, utajikuta unatenda wema mwingi. Kama ni kupenda, upende katika jina la Yesu. Kama ni kuihudumia nyumba yako, ihudumie katika jina la Yesu. Utajikuta upungukiwi, utajikuta ukwami, utajikuta unasonga mbele kila wakati, kwa sababu nguvu ya jina lake ni kubwa. Atakupa uweza, atakupa mamlaka, atakupa hekima, na utajikuta mambo yanatokea. Kila tendo, kila neno, fanyeni yote katika jina la Yesu. Natamani tuombe kwa dakika hizi chache. Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya uweza wa jina lako. Na leo hii tumeona Bwana unatuelekeza ya kwamba kwa neno au kwa tendo, mambo yote tunayoyafanya tuyafanye kwa jina lako. Utusaidie Bwana, maana tu wadhaifu. Mara nyingi tunakusahau. Tunataka tufanye wenyewe, tunataka tutende wenyewe. Tunakuomba wingi wa neema yako uwe juu yetu, ili Bwana katika wewe tuyatende mambo yote, katika Yesu Kristo tuyatende mambo yote. Tufanye kazi zetu katika Yesu Kristo, tushike huduma katika Yesu Kristo, tushike utume uliouweka ndani yetu katika Yesu Kristo, tutunze familia zetu katika Yesu Kristo, tuwe mawakili wema kwa kutunza mazingira tuliyo nayo, mifugo uliotupa, mashamba uliotupa katika Yesu Kristo. Tuwe na utume mwema katika biashara ulizotupa, tuzifanye katika Yesu Kristo. Tusifanye kwa kutumia uganga, tusifanye kwa kutumia uchawi, bali katika Kristo Yesu tuzitende, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, na kushukuru sana kwa kutenga muda wako kufuatilia masomo haya. Nikuombe jambo moja la msingi na la muhimu, jitahidi kushare na watu wengi kadri unavyoweza, tuunganishe nao. Tunatumia mfumo wa broadcast kwenye inbox yako unapokea masomo haya, basi waambie kwamba kuna hiyo nafasi, waambie kuna hiyo fursa, nao wajiunge pamoja nasi. Unaweza wewe kututumia namba zao, wao wenyewe ukawaelekeza wakatuma namba. Mtu akiandika neno Yesu, tutamuunganisha katika vipindi hivi, atavipokea kila siku asubuhi. Barikiwe sana na uwe na siku njema.